Siku.
Nzuri tu.
Ah, shoga yangu mbona unapotea?
Hapana, mi nipo, maisha tu ndo yananisumbua.
Shoga yangu naona ushabadilika.
Hauna bali. Unajua nishapata mchumba hivi.
Hata kuniambia shoga yangu. Ndio maana naona ushaanza badilika badilika. Ah, shoga yangu. Ha, tanitoa roho.
Ndakutoa roho na nini ndugu yangu?
Sina yo mpenzi wako.
Ndugu yangu, ni kawaida tu.
Kawaida gani shoga yangu? Kwa maana naona hizi masiku ama ndo tanitoa roho.
Ndugu yangu Suzi, na ushaingia mwaya mambo.
Unanishangaza sana. Wewe kwani mambo yangu yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Hapana ndugu yangu, nilikuwa nauliza tu.
Nisikilize, mambo yangu sitaki kunifuatilia tena, nakwambia ukome. Hii siri nikisikia fasi yoyote utanijua kama mimi ndo Suzi.
Oh, Pamela. Lina.
Mimi huyo hapa.
Naona mnaelekea kisimani.
Tunaenda kuteka maji ya kufua.
Natoka tuna kazi nyingi leo. Unatoka wapi leo?
Mimi nilikuwa tembea tembea.
Maana siku natembea sana ndugu yangu.
Ndugu zangu mna habari?
Habari gani tena?
Si habari ya Kiringeni.
Ah.
Ya mkuu. Mnajua leo mkuu, unajua kile mkuu anatuandalia leo?
Hatukijui ni kitu gani hiki?
Mtachelewa kazi yake.
Aka mimi mapema nafika pale.
Ah, sawa, kwaherini basi.
Haya Teddy. Tutaona sisi usiku wa leo, usichelewi.
Okay, bwana ndiye. Haya basi. Okay, mwendeni huko. Basi fujo huko lakini.
Hakuna kabisa, hakuna, hatuna hata ule muda kabisa.
Asante sana.
Haya, tutapatana jioni mapema.
Okay.
Okay.
Iwe milele na milele. Ex akipita teke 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 milele na milele. Ex akipita ukiachwa ukiwa umelewa. Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akipita teke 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 Bwana asifiwe, amen, milele na milele. Ex akipita teke teke. Ndine, leta ndoo. Kipendwa sa ukiachwa mbaya, ukikataliwa, ukiwa umelewa.
Amanda. Kwa vitu gani lakini? Yaani tena mbona hivyo?
Ndugu yangu unanishitua sana.
Niko toka zangu huko. Hakuna amekaa hapa. Sasa yuko mtu gani lakini?
Nimetulia zangu hapa, niko zangu nafua.
Na mimi niko natoka huko, unajua mambo yangu lakini Amanda. Eh? Mambo yangu. Mambo ya kupeleka peleka, si unajua tena mambo ya kupeleka peleka, mambo ya umbea umbea yani. Eh? Sasa kama kuna moja eneo kuna hapo na nipe napeleke na sambaze.
Ndugu yangu, kama ni umbea nao mfupi tu. Kaa chini kunywa.
Ayo ndio nilikuwa nataka hayo mimi hayo. Ndio nilikuwa nataka hicho. Ah, yanipe.
Nilipotoka kisimani nilikutana na Suzi. Nilipomcheki vizuri Suzi, ndugu yangu. Suzi anakuwa na vairizi.
Ha! Anavaa irizi. Nashukuru sana. Hayo ndio nilikuwa nataka hayo, unajua mambo yangu. Na kuacha mimi napeleka huko. Na zagaza. Ndio nilikuwa nataka hayo. Haya, kwa heri. Mimi naondoka.
Sikiza kwanza.
Nisikize nini ndio nilikuwa nishaipata.
Sungeamezea tu hayo ndugu yangu.
Na amesema ndio kazi yangu. Haya, kwa heri. Kwa heri mimi naondoka.
Mkuu, kuna jambo ambalo liendeki vizuri kwenye kimaya yetu.
Jambo gani hilo?
Mkuu, kuna watu wanataka kutuchezea.
Nani huyo anataka kunichezea mimi? Selekenta Masosi Vishimbo. Nani huyo?
Mkuu, ningependa kuongezewa nguvu, niwe na nguvu zaidi.
Inahitajika nguvu zaidi. Nguvu. Wala usijali. Acha nikupatie nguvu. Tena zenye zaidi. Nikupatie nguvu. Na nguvu zitakuwa nguvu zaidi. Puliza. Asante sana. Lazima wajue kwamba wewe sio mtu wa kuchezea. Acha niite mababu waagize dawa yenye ujasiri. Asante mababu. Chukua dawa hii.
Uwe makini na dawa hiyo, nenda uikoge kwa usiku wa leo. Nina imani utapata nguvu zaidi. Ondoka. Sahau na kutumia fimbo hiyo.
Ndio mkuu.
Mama niko huko?
Eh, iko nyumbani.
Okay, sawa.
Ndio watoto. Mama akasema eti atawaleta kilingeni kwetu.
Nachekesha. Hawa. Hivi mkuu amna amesemaje mpaka kwa hao watoto waingie mkiringe?
Sasa mkuu atasema nini? Mama ndo ameshaamua kuwaingiza kwenye chama.
Hapana. Sio kila kitu kila mtoto aingie mkiringe. Huyo anaweza kuficha siri kweli kwa hao watoto wanaweza?
Mimi sijui hata maana watoto sioni kama wanaweza kuficha siri. Au ndo mtaa mzima atajua kama sisi wawangaji.
Sasa ujiulize. Kwanza mimi nitajitolea kwenda kuongea na mkuu. Nitajitolea kuongea na mkuu. Kipeke yangu kwanza nitajitahidi.
Sawa, wewe jitahidi lakini ujue zamu yako ituru kutoa nyama. Ujue ituru zamu yako kutoa nyama.
Nitajitahidi.
Sawa, poa.
Unanijua Mm.
Twende zetu.
Nzuri.
Sasa mbona wewe haukuonekana shule leo? Unaona Elisha, huyu mwenzako alikuwa anamaliza siku anaumwa eh? Kwa hiyo ndo tunatoka hospitalini. Ningemsemea tu shule.
Njoo maana iko vizuri.
Alikuwa anaumwa, kesho ndo ataingia masomo kesho.
Sio wewe.
Ndio maana mimi naonekana kama naumwa macho.
Umetumika nini Elisha?
Entero. Kiswahili.
Sawa Elisha, mimi naenda, tutaonana kesho.
Ugwarukira mani.
Hapa.
Sawa, wewe sasa kesho eh?
Kesho.
Kesho takuja.
Wewe utakumbana na wewe.
Musanga waluba walgema isi wabilobia muzamanga isima namulota wadawaye Simba we namulota wada namulota wadawaye namulota chupa baba na namulota wadawa.
Yo bilo bilo bila wakanga. Yo bilo mama namulota kidawa ye namulota wa chupa wa kwetu namulota wa dawa ye. Wa chupa lolo mata lujupa lo.
Babu. Babu.
Nitakuona. Tulia hapo hapo. Tulia, nitakuona. Babu anazunguruka anakuya. Kijana, kijana, kijana. Ndogo. Unafika. Unafika.
Sasa babu, mimi nimekuja leo kukutazama, lakini babu, mimi kuna jambo ambalo haliendeki vizuri katika kilingi chetu. Kwa sababu babu, sisi tulivamiwa na wengine uchawi ambao umekuja kudhibiti uchawi wetu sisi. Sasa mimi nilikuwa nataka babu nguvu na tuweze kupata kitu ambacho wao wanamiliki ili na sisi tuweze kuwa nacho. Sana sana kama ile chupa lenye nguvu na ile fimbo.
Chupa na ile fimbo. Utaipata nguvu.
Ndiyo babu.
Na utaimiliki.
Chupa liko katika uchawi mwingine, alikuwa mimi ndo nahitaji kumiliki ile chupa na ile fimbo.
Nishakwambia ulifika. Mimi ndo mgonga huta. Tena huta. Ndo simba. Nitakupatia nguvu. Na utamiliki hiyo fimbo na chupa. Hutaenda kuichukua. Hakuna chochote kitakufaa maisha yako. Tulia, utalipata.
Ndiyo.
Twende na nguvu wewe. Utaipata nguvu. Funga macho. Subiri, ongeza nguvu.
Sawa babu, mimi nataka nguvu. Mimi nataka nguvu katika chama chetu hichi niweze kuwa na nguvu.
Niko juu yako. Nishamaliza. Nenda pambane. Ulete ile chupa na fimbo.
Ndio mkuu.
Ndio utalimiliki.
Ndio mkuu.
Usiwe na uoga. Ndio utamshika vizuri.
Suzi. Suzi.
Ni wewe?
Za siku.
Shoga yangu. Mbona ushajipoteza?
Wewe tu unajipoteza makao onekani kabisa.
Hapana shoga yangu. Wewe ndo unapotea.
Aka mimi niko ila kazi nanifunga sana. Maki mama nipe hata muda wa kutembea.
Ni hatari shoga yangu. Leo kama ni mkosi gani? Kama ni vitu gani gani nasikia nimechanganyikiwa shoga yangu.
Na nini tena? Maana sio kawaida yako kuwa hivyo, unajua. Maana nakuzoea unakuwa mchangamshi, unaongea na watu vizuri, ila leo siku kama maana siku hata sawa.
Nakumbana na kijana si kijana, tundevu sijui ametufunga aje. Shoga yangu yeni ananitisha. Unaona kunitisha? Yeni hapa naona nimechanganyikiwa.
Nako aje? Haujawahi kumuona katika huu mtaa wetu? Maana watoto unaojua katika huu mtaa. Huyo unamjua ama?
Yani nakuwaga tunamuonaonaga ila kwa leo gisi amenitizama naishiwa.
Unajua, ngoja nikwambie Suzi.
Hizi siku vijana wapendi kuona mtoto mwanamke akishatipuka tu. Na hizi siku maki gisi inaonekana. Aka ko vizuri manake shepu kulimekuja kabisa. Labda amekufurahi.
Shoga yangu na wewe ushaanza visa, kwa maana wewe visa zako haviishi. Kukuzidia wewe shoga yangu.
Ngoja kwa mimi niwahi. Maana mama alikuwa anitumana huko. Ndo naelekea huko na huko kama ngoja kwa tutaonana dada.
Shoga yangu.
Tutaonana.
Ndio.
Tena usisahau. Leo nakutaka nyumbani kwetu tuongee kwanza, maana siku nyingine tukae tuongee kabisa.
Usijali shoga yangu, leo utaniona sijali.
Aya dada, bye.
Tutazini.
Karibu. Karibu tena.
Asante sana mkuu.
Kuna shida gani?
Shida ipo mkuu. Nilipoenda kisimani nilikutana na Suzi na niligundua kwamba Suzi amevaa hirizi.
Suzi?
Ndiyo Suzi.
Ah, hata ni kama wengine wote wameshapita pita hapa kuchukua hirizi zao, wewe ndio umekuwa umebaki. Leta yule. Naomba uwe makini. Hirizi hii ina nguvu nyingi. Ole wako udanganywe uitoe. Hii ni kinga kubwa. Unaweza ukaenda.
Nashukuru sana mkuu.
Sawa. Leo niko kwenye maa yako na najisikia raha sana kufika kwenye genge lako hili. Umepata ujasiri gani wa kuingia kwenye nyumba langu?
Adufu,
Mimi nina nguvu sana kuzidia za kwako wewe. Na kama nimefika hapa ni sababu nataka kukuonyesha kama mimi nakuzidia nguvu wewe.
Laiti ungelijua mungeweza kusogelea ndani ya hii nyumba.
Adufu, nisikilize kwa makini. Hauna nguvu za kumiliki chupa ya kichawi na fimbo ya kichawi. Hivyo lazima mimi ndo nivimiliki, mwenye imani yenye kujiamini.
Uchawi huyu umetoka kwa mababu zetu hadi saa hii tunaumiliki.
Adufu, hauna nguvu ya kumiliki uchawi huyo. Toka enzi za mababu, uchawi huyo ulikuwa unamiliki sisi watu wenye rangi kama hii. Hauna nguvu ya kumiliki kama uchawi huyo.
Mia.
Mia, mia, mia.
Mia.
Mia, mia,
Mia.
Mia, mia.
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 Tumepigwa na vita kubwa sana na hakuna atakayepambana kama sio sisi. Je, mtaweza kupambana?
Ndio mkuu.
Fimbo hii ina nguvu kubwa sana na nimeweza kushambuliana na umoja kwenye kile kijiji, na nimeweza kushambuliana na umoja kwenye kile kijiji. Kuweni makini sana.
Nimekwambia Adufu, hii vita umeianza na bado haijaisha. Nilikwambia kama kwenye himaya yako mimi nitafika. Sina mengi ambayo nahitajia. Nahitajia mambo mawili ili na mimi na genge langu tuweze kuyamiliki. Nahitajia hiyo fimbo yenye uchawi. Susan, leta fimbo hii.
Hawa watu ndio watu ambao tulipambana nao juzi, na bila nguvu hizi hatuwezi tukaweza hawa watu. Tunachokitaka kufanya